Shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Unapotoka nyumbani siku ya leo, amini ya kwamba Mungu atazifanikisha njia zako na utarudi na mahitaji yako yote ya muhimu nyumbani. Wafilipi 4 mstari wa 19, Biblia inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo. Hizi ni baraka ambazo Paulo aliziachilia kwa kanisa la Wafilipi, ya kwamba Mungu atawajaza Wafilipi kila wanachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Utajiri wa Mungu hauna mipaka. Everything, kila kitu duniani cha Mungu. Kwa hiyo Mungu akiamua kukupa mahitaji yako kulingana na utajiri wake, you have everything. Una kila kitu unachokihitaji kwa sababu vyote ni vyake. Toka nyumbani ukikiri maneno haya: Mungu, ninatoka, unajua ninavyotoka nyumbani na unajua nitakavyorudi. Tangulia mbele yangu, niandalie kila ambacho unaona cha muhimu kwangu siku ya leo. Niandalie mahitaji haya. Unakiri kile ambacho unataka. Niandalie mtaji, niandalie wateja, niandalie wadeni wangu nao wadai, waandae wanirudishie fedha zangu. Niandalie watu wa kunionyesha njia, niandalie marafiki sahihi, niandalie chakula cha mchana, niandalie na chakula cha usiku, niandalie ada za watoto wangu, nirudi na mahitaji yangu. Naianza hii kazi, niandalie Bwana haja za moyo wangu kutoka katika hii kazi. Naiendea hii biashara, niandalie haja za moyo wangu kutoka kwenye hii biashara. Sitaki kuelewa habari za ugumu, watu wanaolalamika. Sitaki kuelewa kwa habari za changamoto ambazo naziona kwenye biashara. Nimechagua kuona ya kwamba wewe ukiamua waweza kunipatia. Kiri hivyo, tembea hivyo kwa imani, nenda hivyo kwa imani, nenda hivyo kwa imani. Mwamini Mungu. Hata kama unakutana na ugumu kiasi gani, mwambie Mungu, najua umeniandalia. Unajua Daudi alisemaje? Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Ni kweli Mungu, najua kuna vita katikati ya hii kazi, lakini najua umeniandalia kilicho halali yangu katikati ya hiyo vita. Ni kweli Mungu, najua kuna mashindano kwenye hii kazi, lakini pamoja na hayo mashindano utanipa mahitaji yangu katikati ya hii kazi. Ni kweli Mungu, najua kuna nguvu za giza zinazonifight, lakini katikati hizo nguvu za giza nitachota kiasi cha mahitaji yangu. Kama ambavyo madini yanapatikana kwenye miamba migumu, na mimi katikati ya huu ugumu nitapata vito vya thamani. Kama ambavyo samaki wanapatikana katikati ya vilindi vya bahari, mara nyingine kunakuwa na mawimbi katikati hivyo vilindi vya bahari, na katikati ya mawimbi, Bwana, nitapata baraka zangu. Kiri hivyo, kiri hivyo, kiri maneno ambayo yatageuza kabisa vita kuwa fursa, yatakufanya ifike mahali kila changamoto unayoiona uione kuwa kama fursa. Lakini hakikisha una backup, hakikisha kwamba una jeuri ya kuyasema haya. Jeuri ya kuyasema haya unayapata wapi? Unayapata kutoka kwa utumishi wako. Kuna watu wanapenda kufanikiwa lakini hawapendi kutoa, na wakihubiriwa habari ya kutoa wanashikwa na hasira. Angalia haya maneno yalianzia wapi? Kwenye Wafilipi 4 mstari wa 16 imetanguliwa na maneno haya: kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Paulo anakiri ya kwamba kanisa lilimsaidia alipokuwa kwenye kuhubiri, hata alipokuwa nje ya mipaka ya lile kanisa, alikuwa Thesalonike, lakini bado alipata support ya Wafilipi. Mstari wa 17 anasema, si kwamba ninakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Anajivunia kwamba kwa msaada yao anaweza kufanya injili na maongezeko yanazidi ndani ya kanisa. Mstari wa 18 anasema, lakini ninayo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezao Mungu. Angalia, anasema hivi ya kwamba ninaweza, nina vitu vyote, mahitaji yangu yote mimi kama mtumishi, kama mtume, yote yako vizuri. Kwa nini? Kwa sababu nimetunzwa na kanisa. Mulimtuma Epafrodito akaniletea vitu ambavyo vilitokana na sadaka zenu. Kwa hiyo ndio ile baraka niachilia. Sasa mstari wa 18 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha haya maneno niliyokufundisha ya kukiri Ujue kumtolea Mungu, ujue kujitoa kwa ajili ya Bwana, ujue kuinvest, kuwekeza mali na fedha, muda na ibada na maombi kwa Mungu, ili unapokiri kama nilivyokuelekeza, uwe na backup, uwe na nguvu kwenye ulimwengu wa roho inayokusupport kupokea kile ambacho unakiri. Mungu akubariki sana. Ni Mchungaji Hope Livingstone, Tumaini Tarimo. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Tembea kwa imani, tembea kwa ukiri wa imani, usilie, usilalamike, usiwe mtu wa kunung'unika. Tembea na hili neno, neno la siku kukupa ushindi, neno la siku kuyatimiza mahitaji yako yote. Ni nakutakia baraka za Mungu na nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ameniambia kwamba kila atakayesikia haya maneno atasikia mwamko wa kuomba ndani yake, uvivu wa kuomba utamwachia katika jina la Yesu, amen.